Acha.
Sawa. Kwani nimepigana? Sikiliza sasa. Haturuhusu, mnafungua mlango. Amefungua. Anzeni kutoa
Jichushe.
Leo tunataka ni hela. Wewe unapanic nini? Toa vyombo nje. Toa vyote. Tunatoa vyote. Hakuna kuingia. Kama natumia kupigana.
Hamna kuingia, asiingie huyu. Asiingie huyu. Asiingie ndani. Asiingie ndani. Wewe hamna kuingia ndani.
Watu 100 umekula watu 100 ushinde wewe. Watu 100 utawashinda. Unaweza kupigana na watu 100. Naomba uwe na amani.
Yaani ndani hamna kuingia sichua.
Haingii ndani. Mpaka tumaliza vitu.
Hamna namna atakayeiba hela huyu. Angekuwa na hela angetupa hapa. Balozi, ingia ndani.
Mimi Abel Sichula nilikuwa mwenyekiti wa Nyerere Group, lakini nimeongoza ndani ya mwaka mmoja. Lakini baada ya kuongoza ndani ya mwaka mmoja, sisi katika kikundi chetu cha Nyerere tulikuwa na mfumo wa kukopesha fedha, na mfumo wa kukopesha fedha mwenyekiti ndio nilikuwa nahusika na swala la kukopesha fedha. Lakini mwishoni katika makusanyo yetu, baada ya kuona kwamba tumekopesha hizo fedha ilitakiwa zirejeshwe, lakini ikaonekana kwamba kuna baadhi ya watu ambao nimewakopesha hizo fedha hawajarejesha kwa wakati. Kwa hiyo ikafika wakati baada ya kupiga hesabu zetu tukabaini kwamba kuna fedha kama milioni 33,851,150. Hili deni milioni 33 ni la wanachama ambao tumewakopesha wanaodaiwa, akiwemo hata mwenyekiti mpya ambaye yupo sasa hivi, naye ni mhanga wa kudaiwa. Sasa hizo fedha zilikuwa kwa wajumbe ambao ni wanachama kutokana na mfumo wetu wa ukopeshaji na wengine ambao ni wakopaji wa nje. Kwa hizo fedha mimi nilijaribu kuwaeleza wanachama, ikaonekana kwamba nahitaji kurudisha hizo fedha, nitafute mfumo namna gani ya kufanyaje ya kuweza kuzirejesha. Mimi nilikubaliana na wanachama kwamba kwa kuwa wanachama ndio ninaowadai na wengine wako ndani ya chama, mimi hizi fedha tulikaa kwenye meza ya maliziano tukaliziana kwamba nahitaji kuzirudisha ndani ya mwaka mmoja, na tukawa tumeandikishana tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2023. Kwa hiyo wakati nikiwa kwenye mchakato wa kubaini watu wanaodaiwa, nimepata tu taharuki, sintofahamu. Mimi nilikuwa katika shughuli za kupambana na kutafuta hizi fedha, niko kijijini, naambiwa tu kwamba nyumbani kwako kumevamiwa, wanachama wa Nyerere Group wamefika. Kwa mimi siku sita nikaamua kufika kwenye eneo la nyumba yangu. Nilipofika hapa nikitoka safari, nimekuta nyumba yangu imezingirwa. Ilivyokuwa imezingirwa, nikajaribu kuhoji kwamba kuna nini kinachoendelea, kwa sababu mbona mnachokikijia kiko nje ya nini, nje ya makubaliano, kwa sababu tumekubaliana ndani ya mwaka mmoja, alafu deni hilo ambalo tumekubaliana ndani ya mwaka mmoja mnakuja kulidai ndani ya miezi miwili, hata miezi miwili haijakamilika. Kwa hiyo nilipojaribu kuhoji namna hiyo, wao wakadai kwamba sisi hatuhitaji mazungumzo na wewe, tunachohitaji ni nini? Ni fedha, na fedha hizi tunazihitaji kupitia nyumba yako. Kwa hiyo tumekuja kuuza nyumba. Nikajaribu kuwauliza kwamba je, mna barua yoyote ya mahakama Au kutoka serikali ya mtaa, wakasema sisi wenyewe ndio serikali, hatuna serikali, sasa serikali ni sisi wenyewe. Kwa hiyo nilivyojaribu kutaka kusitisha kwamba mimi hii nyumba haiwezi kuuzwa kwa sababu tuko nje ya makubaliano, kwa sababu hata wanachama wenyewe ambao mnadaiwa bado sijawadai. Wakasema hayo utabaki unafanya wewe, ila sisi tumekuja kuuza nyumba. Kwa mimi nilivyokuwa nimefika kwenye eneo hili, cha kwanza walifanya zuio la kunizuia kuto kuingia kwenye nyumba yangu. Kwa hiyo kufanyia kwangu zuio, walinikamata na kuanza kunigaragaza na kunifunga kamba, wakawa wamenikalisha kwenye mti ule pale. Kwa hiyo baada ya kunikalisha kwenye mti ule pale, wao wakachukua jukumu la kuingia ndani na kuanza kutoa vyombo kuvirusha nje, wakiwa wanahitaji nini? Wanahitaji nyumba. Na maamuzi hayo waliyafanya chini ya balozi wa mtaa huu wa Nyerere, na balozi ndiye aliyeidhinisha kwamba wafanye tukio hilo.
Kwa majina anaitwa Michael Msagara Kabasa, ni msemaji wa kikundi cha Nyerere Group. Ni kweli utaratibu wetu wa ndani ya kikundi, tunao utaratibu wa mwenzetu akiwa anadaiwa hera, huwa tunachukua zamana zake ambazo anakuwa amewekeza zamana zake muda ukifika. Na hivyo kufuatana na utaratibu huo huo tulitumia triki hiyo ya kwenda kuchukua zamana yetu kwa mwenzetu ambaye ni Abel Sichura baada ya muda kufika, ambapo alishindwa kulipa hiyo hera milioni 33,800,000 na pointi. Lakini utaratibu wetu hatuendi kichwa kichwa kwenda kuchukua hiyo zamana. Tunashirikisha uongozi, tunashirikisha majirani, tunashirikisha wazee wenye hekima kwenye eneo husika. Na hivyo tulishirikisha majirani, tulishirikisha viongozi, balozi alikuwepo kwa usimamizi na kwa usalama wetu sisi na usalama wake yeye. Utaratibu huo wa kulipana 2024 ni mtu ambaye anajipangia yeye mwenyewe. Hakuna nakala yoyote tuliyoandika kwamba tarehe 24 mwezi wa 4 2024. Hakuna taratibu yoyote hiyo. Tumeandikishana wakati anakabidhi hizo zamana, tumeandikishana ofisi ya Rwasho pale kwa mtendaji.
Je, nyumba ya Tunduma wakati mnaichukua kuna maandishi yoyote kwenye ofisi ya serikali ya mtaa?
Maandishi serikali ya mtaa hayapo, taarifa ipo. Maana ya maandishi ya serikali ya mtaa tumeandikishana hapa ofisini kwetu, na utaratibu wa kikundi chetu, kwa sababu kimesajiliwa na kinajulikana na kina kanuni zake, sisi tunatoa taarifa kwenye ofisi ya serikali ya mtaa kwamba tuna jambo hili ambalo linaendelea kwenye kikundi chetu, na ndio maana wakati tunaelekea kuchukua zamana ile tumepeleka nakala kwa mheshimiwa mwenyekiti na ofisi yake, ana nakala yetu ya kwenda kuchukua zamana yetu kwa mheshimiwa Sichura.
Majina naitwa Lusekelo Lucas Ndembela. Mimi ndiyo mwenyekiti wa kikundi cha Nyerere Group. Huyu mtu nimesema ni mwizi kama wezi wengine, kwa sababu hizi pesa alizichukua kwa mazingira ya kukusanya marejesho ya wanachama. Kwa wakati huo, wakati tunaelekea mwishoni, ilikuwa ni kazi ya kukusanya tu marejesho. Kwa marejesho mengi kwa siku, kila wiki yaliyokuwa yakikusanywa alikuwa anaondoka nayo. Hakuna mwanachama yoyote mwenye pesa za kikundi, kwa sababu pesa hizi zinatolewa kwa utaratibu maalum.
Kwa jina naitwa Boimanda Bautile Mwaswale, mwenyekiti wa mtaa wa Nyerere, kata Chipaka. Swala la kuja kumtolea vyombo Bwana Sichura, kwa kweli na mimi nilishangaa tu kwamba kikundi kimefika pale na wametoa vyombo, lakini sisi kama ofisi kusema kuna siku maalum imepangwa kwa ajili ya kutoa vyombo na taarifa ya kusema tuliidhinisha kwamba watoe vyombo vya watu ndani ya nyumba, hapana. Hiyo taarifa hatukuwa nayo, isipokuwa tuletewa barua ya kutaarifiwa kwamba watafika Nyerere Group waonane na Sichura kwa maana ya deni lao, lakini sio kwa maana ya kwenda kuvitoa vyombo kuviweka nje kama walivyofanya vile. Lakini na baada ya kuhoji kwamba kwa nini mfanye hivyo, wakasema wao kikundi chao ndivyo kinavyoeleza. Sisi ushauri tu kama serikali, kwa sababu kikundi ni kitu ambacho watu wameungana, muunganiko wa jamii yenyewe, wanapaswa kuelewa kwamba wazingatie sheria kupitia yale makubaliano ili kuto kuleta taharuki, kwa sababu sheria ziko wazi kwamba mtu kama amefanya jambo lolote, aidha amechukua fedha za kikundi hataki kuzirejesha, zipo sheria ambazo jeshi la polisi lipo, mahakama zipo, ndivyo viamue kwenda kufanya vile au kuchukua hatua za mfumo ule.
Sisi ndio tunavyoshauri, hata vikundi vingine tunavishauri hivyo kwamba kama liko jambo wachukue hatua za kwenda kwenye vyombo vya sheria.
Mimi kwa majina naitwa Saidi Mohamed, jina maarufu Madudu, ni mkurugenzi wa kituo cha uelewa na msaada wa kisheria. Kutokana na scenario ya hiyo taasisi ya kifedha ya hao watu waliojiunga kwa namna kujinunulia hisa au kuweka hisa zao, mwenyekiti ndiyo msemaji wao kama alivyomchagua, lakini mwenyekiti huyo huyo ana majukumu kwenye katiba yao inayowaelekeza majukumu ya mwenyekiti. Kama kuna mtu alikopeshwa fedha hajarejesha, mwenyekiti anachukua hatua za kwenda kwenye vyombo vya kisheria kuhakikisha huyo mtu anashtakiwa na kurudisha fedha za kikundi. Lakini vile vile wanajikundi wanawajibika kama kuna upotevu wa fedha, wanawajibika kuteua watu, kwa sababu mwenyekiti naye ni binadamu, anaweza akawa na mapungufu yake. Anapokuwa na mapungufu yake, naye anatakiwa ashtakiwe kama mwenyekiti, ikiwa ni kama mwenyekiti au kwa jina lake, kwa kuingiza hasara ya kikundi. Lakini hawana mamlaka ya kusema kwamba tukafunge nyumba yake. Kwa hiyo kama anatoa vyombo nje, wanaandika nyumba yake, wanavunja sheria. Maanake hiyo ni ile ya kujichukulia sheria mkononi.
Naitwa Suzi Kashiririka, jitanda kitenge tu. Nilikuwa ninaoga. Kikundi cha Nyerere Group kimekuja kwa grupu kubwa pale nyumbani. Nikawa nimeshindwa kuelewa maana mume wako alifika hapa, yani wamemdaka juu juu na kumfunga na kamba. Kwamba kana kwamba yani ni mwizi, sijui wao walivyokuwa nadai. Mimi mwenyewe kwa jinsi nilikuwa na kitenge, nikawa nimeazima nguo kwa jirani hapa, nilikuwa na kitenge tu ambako nimefunga humu. Na mpaka sasa hizi mimi navaa nguo za watu tu ambazo naazima, sina nguo za kwanza. Mpaka sasa hivi sina hali nzuri nilionayo, najisikia vibaya. Kwanza pressure zimepanda, zipo juu, nimeshinda nimelala mpaka dakika hii. Hapa nilipo nalala nje, sina pa kulala. Kulingana jinsi walivyokuwa wametuzalisha na kututolea vyombo nje, afu wameweka barabarani. Tumeshindwa kuelewa kwamba shida sana ni nini. Ombi langu la kwa serikali ni kwamba hivi mimi naomba wanisaidie, sina pa kulala na mpaka dakika hii, na sijajua sheria gani ambayo inafanya mtu kwamba mtu hata kama mtu anadaiwa wanamtolea wao vyombo, wanaingia mpaka chumbani, wanatoa wao vyombo na kila kitu wanakifanya wao pasipo msimamizi wa aina yoyote. Na kinachonisikitisha zaidi, baada ya kumuona baadhi ya balozi wangu, mimi nilimuoji balozi nikasema, balozi, mbona inavyoonekana nani, balozi naomba unisaidie, kwa nini vyombo vyangu vinatolewa nje pasipokuwa na sababu za msingi? Na sijajua usimamizi hiyo nani aliyesimamia kuhusu hivi vyombo. Akasema mimi ndio serikali mwenyewe. Kwa hiyo nikashindwa hata jinsi ya kufanya. Akasema mimi ndio serikali mwenyewe na mimi ndio ninayesimamia kwamba vitu hivi vitoke kwa usimamizi wangu mwenyewe. Na hapa hakuwepo kiongozi yoyote zaidi ya kwake yeye.